Vizuri kabisa, lakini tumeanza kwa kumtanguliza Mungu mbele, kwa sababu siku zote sisi tunamwamini katika yeye na tunaamini yeye ndo anafanya kila kitu chini ya jua.
Mm. Yeah. Au sio? Wakati tumeanza hivyo Ziza, leo jijini Dar es Salaam imenyesha mvua asubuhi asubuhi.
Kabisa.
Mtu kama mimi na wenzangu ambao wanafanana na mimi naamini zimecheza cheza simu ile asubuhi. Unajua zile simu za tuje tucheki movie basi, au tuje nyama choma kidogo.
Ile siku ya kazi.
Sasa si movie yani mara baada ya kazi ile mvua inakukumbusha kwamba kuna kucheki movie, kuna kunyama choma kidogo bwana, mdakaa nyumbani mnaangalia angalia mnaangalia kama hapa saizi unatazama lakini umeweka mkono mbele. Bwana. Maisha yanakuwa hivi, yanaenda kiroho safi kabisa. Kwa hiyo leo hali ya hewa jijini Dar es Salaam ilikuwa nzuri sana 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 sana.
Mpaka tukakumbuka watu masweta yetu tukataka tuyatafute.
Kwa kweli.
Ehe.
Nakuelewa.
Na okay, kwa hali ya hewa hiyo ya Dar es Salaam pia inanipa fursa ya mimi pamoja na mshikaji wangu Mjumbe Tei kukuletea story tofauti tofauti kwenye NEWS BASEMENT ya Clouds Media kwenye YouTube.
Jumbe Tei. Yes.
Unaweza ukasubscribe pale ili uweze kuona mengi mazuri ambayo tunakuwa nayo kwa ajili yako.
So, angalizo ni moja. Zizo niangalie kwa matamanio kwa sababu watu wana mind hapo kwenye comment kwamba oya Tei Zizo namwangalia sana Tei, you know.
Hivi jamani,
Kuna ndugu zetu pale wanaacha comment zao wanakumind unavyonitazama ujue kwa kaza nikazie Ziza.
asa
Bwana nikazie kaza.
real is real.
Basi sawa.
Tuka break kidogo, tutakaporudi nyumbani Tanzania hapa hapa kwenye NEWS BASEMENT. Basi tumerejea tena kwenye NEWS BASEMENT, na kama kawaida nyumbani ni nyumbani.
Yes.
Tunaanzia hapa Tanzania.
Home sweet home.
Oh yeah.
Yeah.
Kama unakumbuka mwaka jana nchi yetu ya Tanzania tulikuwa ni wenyeji wa mkutano wa 39 wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika maarufu kama SADC, yaani Southern African Development Community.
Sure. SADC, yeah, sure.
Na maandalizi na mapokezi ya mkutano huu yalianza tarehe 5 mwezi wa 8 na mkutano mkuu ulikuja kufanyika tarehe 17 na 18 mwaka 2019.
Yeah. Sure, sure, sure.
Sasa siku ya juzi rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa SADC amekabidhi mwenyekiti wa SADC kwa rais wa Msumbiji Filipe Nyusi kwenye mkutano wa 40 wa SADC.
Yeah, I like that.
Kabisa. Kutokana na baadhi ya mataifa kuwa na hofu ya kuwepo kwa corona, ililazimika mkutano huo kufanyika kupitia teknolojia ya video na uliwakutanisha viongozi mbalimbali wa Afrika.
Sure. Sure, sure, sure.
Mkutano ulianza na hotuba kutoka kwa viongozi wa mataifa mbalimbali na baadaye alikuja mwenyekiti mwenyewe Rais John Pombe Magufuli, na yeye alikuwa na haya kuongea na watu wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika.
Mwa Afrika.
Huyo hapa Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Aliyeongoza jukwaa la mawaziri katika SADC kwa ushirikiano na uchapakazi wake mzuri. Aidha, nawashukuru wote wananchi ndani ya SADC. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, na kama nilivyogusia mwanzoni, mwaka huu jumuiya yetu imetimiza miaka 40 tangu ilipoanzishwa mwaka 1980. Katika kipindi hicho mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Idadi ya nchi wanachama imeongezeka kutoka nchi 9 waanzilishi hadi kufikia nchi 16 hivi sasa. Idadi ya watu nayo imeongezeka kutoka takriban milioni 60 wakati huo hadi kufikia milioni 350 hivi sasa. Miundombinu imeimarika. Biashara miongoni mwa nchi wanachama imeongezeka kutoka 5% hadi kufikia takriban 25% hivi sasa. Hali ya maisha na vipato vya wananchi wetu vimekuwa, na amani na usalama imetawala kwenye ukanda wetu kuliko eneo jingine lolote barani Afrika.
Tena umemsikia
Yeah, nimemsikia vizuri kabisa rais.
Mheshimiwa Rais? Kwa kweli mimi nasema hii ni wanachokifanya viongozi hawa kupokezana utawala. I say
Mimi kitu pekee ambacho natamani hata nchi zingine ziendelee kujifunza ndani ya nchi zao ni kupitia uongozi kama huu wa SADC, kwamba uongozi ni kupokezana.
kabisa.
Anatoka huyu na mpa huyu, kama ambavyo wao wanapokezana wenye viti, yani rais huyu anakuwa mwenyekiti, next time anakuwa rais mwingine, rais mwingine. Ndivyo ambavyo hata ndani ya nchi viongozi wapende kupokezana. Sio tu tuone kwa jumuiya kama hivi, hata ndani ya vyama pia. Yani haya mambo yaanzie chini kabisa, yani mapokezano ya watu, mimi natamani yaanzie chini, yawe yanapanda yanaenda, hata yakitoka kikanda tunaona ni jambo la kawaida.
Kuwe na mapokeo ehe.
Unajua.
Lakini good thing pia imekuwa kipindi chetu cha utawala wa Mheshimiwa Rais wetu, imekuwa hakuna migogoro ya hapa na pale. Chaguzi kwenye nchi hizi zimekuwa zinaenda vizuri, hakuna ugomvi, hakuna nini.
Yeah. Zinaenda vizuri. Nimependa pia.
Na ni mafanikio makubwa sana.
Na sana sana sana.
Kumbe Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika inatimiza miaka 40.
Nice one.
Sema na mabadiliko yake tunayaona, mataifa yameendelea, tunaona hata kwa mfano wa taifa letu.
Of course uchumi unazidi kukua, tumeingia uchumi wa kati, lakini pia wakati jumuiya ikiwa chini ya mwenyekiti wetu ameweza kufanya lugha ya Kiswahili imekuwa katika zile lugha nne ambazo zinatumika katika hii jumuiya ya SADC, lakini pia kuna migogoro kama ya Kongo kule amepambana vizuri kabisa ku make sure inakuwa iko sawa. Sio Kongo tu, tumeona nchi nyingi za jumuiya ya SADC, yeye akiwa kama mwenyekiti ana make sure kunakuwa kuna amani, na tumekuwa tuna amani nzuri sana sana sana.
Ukanda huu ya amani. Lakini juzi hiyo hiyo pia Tei, kulikuwa na mkutano wa viongozi wa dini ambao walioandaa kuelekea uchaguzi mkuu, na lengo kuu lilikuwa ni kuunga mkono juhudi za Rais John Pombe Magufuli na serikali katika ustawi wa amani na kumtanguliza Mungu.
Okay. Yeah.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alikuwepo na alikuwa na mengi ya kuongea na viongozi wa dini.
Sure.
Tumeyachukua machache.
Yes.
Twende kama NEWS BASEMENT.
Kama NEWS BASEMENT.
Twende tukamsikiliza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, alafu tukirudi tunakuja kuyajadili kwa pamoja hapa hapa kwenye NEWS BASEMENT.
Tunayo fursa ya kuhimili uwepo wa viwanda nchini, kwa sababu kwanza tunazalisha ardhi yetu mzuri, mbili tuna malighafi ya kutosha, tatu leo hii Watanzania tunaajirika na tunaweza kufanya kazi kwenye viwanda vyote, tuna umeme wa kutosha, tuna maji, tunaendelea kuboresha maji na miundombinu ya usafirishaji wa bidhaa zenu. Kwa Tanzania ni nchi salama kwa uwekezaji. Lakini pia kwenye sekta ya kilimo tumeendelea kuimarisha kilimo tukijua kwamba Watanzania zaidi ya 65% ni wakulima na tunahitaji kusimamia kilimo. Hatuhitaji kuwa na kauli mbiu ambayo wakati mwingine huwa hazitekelezeki. Tunakwenda kusimamia kutoka kijijini kwa mkulima, kumfundisha namna bora ya kulima mpaka kutafuta na masoko. Na wote ni mashahidi, tulianza na mazao matano ya kimkakati yanayolimwa na jamii kubwa kwenye maeneo mengi. Pamba inalimwa na zaidi ya mikoa zaidi ya 18. Korosho, sasa hivi korosho imepanuka zaidi ya mikoa mitano ya awali, sasa imeenda mpaka mikoa 13. Na mazao mengine ya chakula na biashara.
Tei, umemsikia Mheshimiwa Majaliwa?
Nimemsikia vizuri kabisa waziri mkuu. Kwanza mimi namuelewa.
Waziri wetu.
Ni jamaa ambaye kanyoka. Sorry kutumia hii sentence ya jamaa.
Tei,
Sisi na viongozi wetu we are connected.
tuna ujamaa.
Yes, ni jambo la kawaida, yani ni nchi yetu ambayo ilitengenezwa na muasisi wetu baba wa taifa kwamba ujamaa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni mtu mheshimiwa jamaa ambaye yupo straight sana, yupo wazi sana, lakini nimependa ambavyo ameweka wazi kwamba viongozi wa dini ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kwa ukubwa kwa uchumi wa nchi yetu kukua.
Wamechangia uchumi.
Lakini pia nimependa ukienda mbele zaidi, ukiicheki kwa undani zaidi, sisi tumechukua kwa uchache, ila ukifuatilia kwa undani zaidi interview, haya maelezo yake aliyozungumza, utaona kabisa amezungumzia hata swala la hivi, unajua umeme saizi ni Afrika nchi inayoongoza kwa kusambaza umeme kwa asilimia zaidi ya 80, unajua ni Tanzania.
Tanzania.
Kaizungumza pia, amezungumza vitu vingi sana, yani Tanzania imetoka wapi, imefika wapi, tumefanikiwa kwenye nyanja gani, lakini haya mafanikio yote yamechangiwa na viongozi wa dini. Just imagine viongozi wa dini wangekuwa wanakataza kufanya maendeleo kwenye nchi, wanahamasisha udini, tusingefika hapa tulipo.
Na ndio maana utaona hata Mheshimiwa Rais mwenyewe siku zote anatuambia tumtangulize Mungu mbele.
Yes, Mungu mbele, Mungu mbele.
Ili umtangulize Mungu mbele pia lazima na viongozi wa dini wawepo.
Yes, yeah.
Ili kuwe na amani lazima utaona wanakutana pamoja.
Kabisa.
Kwa hiyo kiukweli nchi yetu Mwenyezi Mungu aendelee kututangulia ili tuendelee kuwa imara na bora zaidi kadri muda unavyozidi kwenda.
Kwenda. Tusiache kuiombea nchi yetu, tusiache kuombea nafsi zetu, tusiache kuombea majirani zetu pia. Kwa sababu the moment Tanzania inakuwa iko safe na nchi za wenzetu zikiwa safe, tunazidi kuwa safe zaidi.
Okay. Zaidi na zaidi, asante kwa sababu hizo zilikuwa ni za hapa nyumbani Tanzania. Tuna break kidogo. Tutakaporejea mimi na Tei bado tutaendelea kukupa story mingi tu hapa hapa kwenye NEWS BASEMENT.
Yeah. Inakuwa majuu.
Tumerejea na kama tumemaliza nyumbani Tanzania, Tei, inabidi tuende pia kwa majirani na majuu huko.
Majuu. Kwa hapa unakuwa ujumbe wangu kama mjumbe, naanza kuleta ujumbe wa kimataifa.
Bwana, kwa ujumbe uishie hapa sasa, ujumbe wa kimataifa.
Okay.
Tunaanzia wapi?
Basi sawa, tunaanzia pale kwa majirani zetu Burundi.
Burundi, kwa Warundi hao.
Tunashauriwa tusisahau historia zetu Tei.
Of course, muhimu sana.
Hii ni kwa sababu kwenye historia yako kunaweza kukawa na bonge la mchongo wa hela, afu wewe haujui kwa sababu tu haufuatilii kule ulikotoka.
Sure. Yeah, kabisa, kabisa.
Sasa majirani zetu Burundi wametufundisha kitu kwenye hilo.
Okay.
Sikiliza hii habari Tei.
Ikoje mama?
Vyombo vya habari nchini Burundi vimeripoti kuwa serikali ya nchi hiyo inapanga kuziandikia Ujerumani na Ubelgiji zilipe kiasi cha euro bilioni 36 ambazo ni sawa na trilioni 991 bilioni 73 milioni 535 na laki tatu za Kitanzania.
Ni pesa hizo tunazungumzia.
Unataka nirudie tena?
Ni nyingi zinaleta stress.
Trilioni 991 bilioni 73 milioni 535 na laki tatu za Kitanzania.
Sawa.
Burundi inaandikia mataifa hayo kulipa kiasi hicho cha pesa ikiwa kama fidia ya utawala wa kikoloni. Kulingana na redio ya kimataifa ya Ufaransa, Senate ya nchi hiyo imeunda jopo la wataalamu watakaotathmini uharibifu uliofanywa enzi za ukoloni na watashauri juu ya gharama za uharibifu huo. Burundi pia inapanga kuyataka mataifa ya Ulaya kurejesha mabaki ya kihistoria yaliyoibiwa pamoja na vifaa vingine vya kumbukumbu kutoka mwaka 1890.
Okay.
Ujerumani imewahi kutawala taifa la Burundi, na baada ya vita vya kwanza vya dunia taifa hilo lilitawaliwa na Ubelgiji hadi walipokuja kujipatia uhuru wao mwaka 1962. Burundi sasa imeungana na Namibia ambayo imekuwa kwenye mazungumzo na Ujerumani ya kutaka fidia na kuombwa msamaha kwa uhalifu uliotendeka enzi za ukoloni.
Nimependa. Ni jambo zuri pia. Ukijua kama hivyo ulivyosema, ukijua historia kwenye kudai fidia, mtu akikuharibia lazima udai fidia.
Jambo zuri nini? Naomba waanze.
Mfano sisi tukisema tuanze kudai fidia, ina maana sisi wenyewe tutawadai Wajerumani, tutawadai Waingereza, na unajua kwa sababu wote wamepita hapa.
Sasa hawa wakiwadai hawa watu wa Ubelgiji na nini wakawaambia like kipindi hiko hatukuwepo.
No, serikali yenu ilifanya. Yaani swala ni serikali ilifanya, hata kama ukuwepo Ziza, lakini serikali kuna mikataba mliingia kiserikali. Ni ukweli nchi yetu ilikuwa ni koloni la nchi fulani kutoka kwenu. Kwa hiyo
Hasa kwa mfano hizi hela zote wakiwapa wanapewa wananchi au wanafanyaje?
zitaleta maendeleo kwenye nchi. Sasa ina maana kama itakuwa sawa.
Hasa kwa hiyo ambao walikuwepo kipindi hicho cha ukoloni itakuwaje?
Sasa ndio alishakufa asilimia kubwa, waliobaki labda ni wachache.
Haya, hata hiyo ilikuwa ni kutoka Burundi kwa majirani zetu. Sasa hivi tuanze tu China.
Okay.
Kama unakumbuka wakati wa mlipuko wa virusi vya corona, moja kati ya mataifa ambayo yaliathirika sana ni taifa la China. Hii ni kwa sababu ugonjwa huu ulianzia kwao na kusambaa kwenye mataifa mengine.
Okay. Iko wazi.
Sasa weekend hii China ndio wameamua kuionyesha dunia ya kwamba kumbe corona hata kwao imeisha kabisa.
Kama Tanzania hivi.
Tais, unakumbuka mji wa Wuhan ndio ulikuwa kitovu cha corona na ulisababisha watu zaidi ya milioni 11 kufungiwa kwa takriban siku 76 bila kutoka nje.
Sure. Kabisa, na ndio ilianzia pale, yani pale ndio ilipoanzia COVID pale.
Kabisa kabisa. Sasa mji huo weekend uliandaa bonge moja la party katikati ya mji.
Au sio?
Kuna eneo linaitwa Maya Beach Water Park, na uongozi wa eneo hilo walipoulizwa kwa nini wanafanya pati kubwa kama hiyo, walisema wanasherekea kuondoa hofu ya corona.
Au sio? Wewe hofu.
Na watu wote waliohudhuria pati hiyo hawakuwa na barakoa wala hawakuzingatia social distance.
Kwa mwingiliano ulikuwepo. Unajua mwingiliano ukiwepo kwenye jamii mnasema ni kujamiiana, unajua eh? Iko hivyo mwingiliano jamii na jamii. Iko wazi. Yaani ni Kiswahili sahihi sahihi kabisa, akija kosewa Aziza, kuna jicho umenikata jicho.
Kwani mimi nimesema
No, kuna jicho moja, unajua kuna ile jicho umenipiga jicho moja kwa nitakukaba, nitakupiga mtama wa damu mchomvu. Achana nayo. The truth is wanataka kuonesha kwamba dunia inazidi kwenda, dunia inakwenda mbele, mambo ya mafanikio yapo.
hivi mjumbe una nini?
Swala la hofu ndo lililotuongoza sisi pia. Rais wetu alikuwa anatuambia kila siku msiwe na hofu. Yaani msiwe na hofu, wekeni hofu pembeni, mkabidhini Mungu maisha yenu, fuateni ndio vigezo na masharti and then mtakuwa very okay. Ndicho ambacho nao wamefanya. Wameweka hofu pembeni, wametoka wanapiga mapati.
Kwa hiyo watu wa Wuhan tunawaombea Mungu aendelee pia kufanya hili iendelee kuwa zaidi na zaidi kama sisi kwetu Tanzania.
Yeah. Zisitengane hizi jamii. Hizi jamii ziwe kitu kimoja. Jamii zisitengane.
Asante, na ilikuwa ni hayo upande wangu wa kimataifa. Tunaenda ku break, tutakaporudi mjumbe Tei anayo mengi kwenye burudani pamoja na michezo. Hii ni News Basement.
Yep.
Hii ni News Basement na tulianza nyumbani Tanzania, tukaenda kwa majirani zetu Burundi, tukaenda kule China Wuhan ambapo kuna habari njema.
Yeah.
Sasa hivi tumerejea, ni wasaa wa mjumbe Tei kutupitisha kwenye viwanja, maburudani na makila kitu.
Na mastori hayo ili yaweze kuwa fresh. Zizana ambaye unatazama News Basement right now, unafahamu nchini Ujerumani kuna mji unaitwa Eckenschwick.
I can
Ni jina hilo, ni magharibi mwa Rhine Westphalia. Jina tena. Magharibi mwa Rhine Westphalia.
Rhine Westphalia.
Ulimi wako mwepesi kidogo.
I've been there. I've been there.
Nipe tena kwanza Kijerumani zaidi, au sio? Sasa kuna mchezaji wa zamani anaitwa Gerrit Stezwisk.
Uh-huh.
Siku ya Jumapili alianzisha maandamano maalum ya kupinga mfumo wa urushaji wa matangazo ya biashara wa kwenye soka inayofanywa na makampuni makubwa duniani, akidai ya kwamba wanaonufaika ni wengine na wachezaji hawapati stahiki zao kama ilivyodhaniwa.
Okay.
Sasa wakati maandamano mengine watu wanaingia barabarani, yani ile kawaida, wao walikuja na staili ya tofauti kidogo Ziza. Kwani wao waliingia uwanjani wakiwa watupu bila nguo hata moja, huku wamevaa viatu na soksi tu, hawakuwa na nguo hata moja.
Are you serious? Hey!
Sasa usitengeneze picha, usitengeneze picha, usitengeneze picha.
Sitengenezi picha. Na kwa nini nisitengeneze picha?
Yeah, usitengeneze picha. Okay.
Kwa nini nisitengeneze picha?
Waza ndotei nimeingia uwanjani. Bwana. Na nimeingia nina soksi tu na viatu.
Na viatu.
Bwana. Yusufu out. Bwana, mambo maandamano watu wanapinga ujue. Mambo ni mazito kabisa.
Then what happened? Ikaje?
Sasa ndo wamepinga hivyo. Unajua kuna kila na kuna namna tofauti tofauti za ku raise voice ili watu waelewe. Unajua hii sio mara ya kwanza watu kupinga kwa kufanya hivyo. Kuna wafungwa fulani pia nishawahi sikia wao walikuwa wanapinga pia, nao walivua nguo hivyo kwamba tuvai nguo sasa. Kwa hiyo mnaona okay, sauti itafika kwa wahusika, wahusika watafanya mabadiliko.
Watarekebisha.
Yeah.
Kwa hiyo walivyoingia uwanjani kwa kuna watu kibao.
Sasa si anasema hivi ilikuwa kuna watu kwa sababu baada ya hii COVID ilifanya uwanjani watu wasiwe wanaingia wachache, na maana kwenye TV ndio ina maana lazima watu waonekana sasa.
Waingie wachache.
Watu yani mdogo mdogo. Sasa tukiachana na hiyo, juzi ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya dua kwa wanachama na mashabiki wa Simba. Ilikuwa ni siku nzuri, lakini iliambatana na majonzi kidogo Ziza.
Yes.
Na hii ni baada ya afisa habari wa klabu hiyo, namzungumzia Manara, kutangaza kwamba wakati wowote kuanzia sasa anaweza kuomba kupumzika kidogo kutokana na matatizo ya kiafya.
Haji Manara. Oh.
Zile mbwembwe zote ambazo zipo. Unajua klabu ya Simba ni club kwa Tanzania ambayo ina nguvu sana mitandaoni sana, yani you can't compare, hiyo iko wazi sana sana sana.
Yeah.
Kwa hiyo na moja kati ya watu ambao wanaipa sifa mitandaoni ni Manara. We know kile ambacho anafanya.
Manara. Yeah.
Sasa twende tukamcheki mwenyewe Manara hapa alipokuwa anazungumza wakati wa dua kuiombea club ya Simba vile ambavyo ilikuwa. Manara.
Mimi nawashukuru sana, tuendelee kushikamana insha Allah. Afya yangu sio sawasawa madhubuti, labda mnaweza mkashangaa nisiwakwaze, mnaweza mkashangaa baada ya muda mchache ujao nikaomba kupumzika, na nitumie fursa hii kuambia nipo Simba, lakini nitaomba kupumzika kwa sababu ya afya kidogo haiko sawasawa. Kwa hiyo muda si mrefu nitawaomba wana Simba nipumzike, lakini nitaendelea kuihamasisha klabu yangu nje ya Simba. Asanteni sana.
Ziza, umeona Haji alivyoongea kwa maumivu, na unajua
Nimeona jamani. Lakini you know Haji ni ukiacha timu kama timu ya Simba, Haji pia ni package yake kwenye
ni brand, yani yeye ni brand, yeye ni package, kila kitu kimekamilika. Lakini sasa we know Haji amekuwa Haji kwenye ufamous kwa sababu ya Simba, yani huo ni ukweli uko pale pale.
This is Simba.
Yeah, kuna namna akiitamka kidogo anawatetemesha.
Meddie Kagere.
Nani Kagere? Nani Kagere? Kuna namna ambavyo huwa anatamka. Yule jamaa ana uwezo wa kukusafisha Ziza, kama ulikuwa una matope akakusafisha akakuweka hapa, watu wakakuona vile ambavyo uko, lakini umeona alivyokuwa anamalizia kwa huzuni kabisa hapo.
Usiniambie.
Ni si jambo zuri sana. Lakini wakati hao yakiendelea kwenye klabu ya Simba, wapo kwenye usajili na tumeona wameleta nyota wawili kutoka Zambia, pia wamemleta beki nyota Kenya kutoka Kenya anaitwa Onyango, na wameenda Coastal Union pale wakamsajili mchezaji kutoka Zanzibar anaitwa Ame.
Sawa, pia na Morrison ndani.
Wamefanya hivyo. Morrison ni mzee wa kutembea juu ya mpira kama kawaida, mazoezini anawatesa sana watu. Kuna clip zinatembea anaonyesha vile ambavyo anatembea na mpira, yani anatembea juu ya mpira hadi mazoezini kana mbwembwe kaka jamaa. Sasa wakati hayo yote yanaendelea Ziza, Yanga tunaona kama wapo kimya kimya fulani hivi, hawana mbwembwe sana. Ndio kuna vitu wanafanya, lakini si kwa mbwembwe zile ambazo zilikuwa zimezoeleka.
Asa mbwembwe sometimes labda mbwembwe uwanjani au sijui, lakini
Tumezoea huyu akipiga kelele, huyu akisema this is Simba, huyu anasema wape salamu.
wape salam.
Sasa mzee wa wape salamu Antonio Nugaz, tuambie kwa nini iko hivi mzee? Kwa nini kuna kaukimya haka?
Kupitia brand Chapa GSM ambao ndio wahisani wafadhili kwenye hilo swala la usajili. Kwa Tumeweza kumuona jana Engineer Hersi Said akiwa AS Vita pale Kinshasa, Congo, kwa ajili ya kuweka sawa mipango ya usajili wa wachezaji wawili mpaka watatu kutoka AS Vita, na pia vile vile kuangalia wachezaji wengine wawili ama watatu waliosalia kwa ajili ya kukamilisha ile hatua ya awali ya usajili wa wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subra, tuendelee kufuatilia kile kitu ambacho kinafanyika. We Young Africans hatusajili kwa utashi wala mihemko, si tunasajili kwa uhitaji wa timu na namna ambavyo ya kukijenga kikosi. Kwa hiyo wapenzi, mashabiki, wanachama wa Young Africans wote wajue kabisa kwamba tunaweza pattern, tunatengeneza timu, tunatengeneza kikosi. Kwa hiyo wasistushwe na ambao wanajifananisha na brand ya Young Africans, kujishabihisha na brand ya Young Africans ama kujifananisha na brand ya Young Africans kwa kusema kwamba mchezaji huyu tumemtaka, sijui huyu amemkosa, huyu amemkosa, kwa kutumia waandishi, vyombo, kama vile wanajitekenya wenyewe na wanacheka wenyewe.
Umemcheki bwana Antonio?
Nimemcheki, lakini vile vile walikuwa na ziara. Niliona on social media.
Of course washafanya, washatembelea vituo vya watoto yatima vile. Kuna activities wanafanya, yani Yanga kama Yanga, lakini nimependa ambapo ndugu yangu Antonio anasema Simba wao wanajitekenya afu wanacheka wenyewe. Ushawahi jaribu siku moja kukaa peke yako ukajitekenya afu kadondosha cheko mwenyewe, yani kwa hiyo mwenyewe yani. Just jijaribu siku moja ukikaa peke yako yani afu jiangalie jitekenya. Unajua zile inakuwa poa sana.
Ah, mimi siwezi.
Naomba niendelee kukuambia usiache kwenda Kinesi na viwanja vingine. Kinesi by the way ndo urafiki kwa sasa, ilikuwa inajulikana kama Kinesi.
Ndondo nazidi kusheheni.
Ndondo inaendelea, tunazidi kutoboa, kwa hiyo game zipo kila siku. Wewe tembelea tu hivi viwanja vyetu and then utakuwa unaona matokeo ambayo yako pale. Na ndugu yangu Kamshange anafanya kazi ya kupita mitandaoni, amini kupita uswahilini kwa ajili ya kwenda kuangalia maisha halisi ya wachezaji wa ndondo yakoje yakoje. Mwisho wa siku ukipita kwenye YouTube channel yetu ya Clouds Media utakutana na Kamshange hapo pia. Bwana akiwa anakuonesha maisha hayo ya uswahilini huko na kila kitu kinakuwa poa sana. Niweke dot kubwa kwenye hilo ili nisiendelee.
Umaliza. Okay. Kuna kingine mjumbe?
Kwa kweli
Najitahidi kufuata ushauri wako.
hilo usinitazame.
Ehe.
Kwa kweli kingine ni kwamba endelea kutonitazama, endelea kuangalia mbele na mass shout out kwa our producer kama kawaida, Roy Sam.
Yes, Raysam, lakini vile vile our own cameraman Black Mamba, lakini leo tulikuwa pia na Ali, mambo ya lights manini, yes, kuhakikisha kwamba News Basement inaenda poa sana hewani.
Atushikia taa bwana. Bwana. Inaenda sawa kabisa ya.
Mimi naitwa Ziza, mjumbe Tai pia alikuwepo.
Yes, kama kawaida wajuzi jana na leo.
Kikubwa ni kuendelea kusubscribe, drop comment yako. Tai anaziona, lakini katika zote anatafuta anazozijua yeye. Lakini asante sana sana sana. Kwa leo tumemaliza.
Namalizia kwa kuguna tu.
Hata sijakuona umereact vipi, maana nimeangalia kaka.
Macho mbele.